Watu wakuwa na mwanamke wake hawakuenda hata huyu hata mmoja, wataki laana.
Shingo yake shingo.
Mapanga le.
We, hebu ngoja, ngojeni, ngoja, ngoja.
Shingo.
Hold on, hold on, hold on. Hold on.
Leo nimetoa mpaka nguo. Yawa.
Unaambia
Mnajua hii kitu ni serious hivi?
Ya Malisafi. Leo silali. Leo, ai bana.
Tuangala.
Leo labda nilale na viatu.
Ah.
Ai. Na
Nakwambia ni panga la shingo.
wacha nikwambie jirani, hii maisha tendea watu wema. Juzi nimesikia Malisafi akitusi bibi ya Menes juu ya Lion. Sitawahi sahau. Guess what? Alikuwa anatusi bibi ya Menes akiwa analala kwa saloon. Amelala kwa saloon for 2 weeks, akaanza kurent BNB hapa inaitwa Comfort Homes. Amelala Comfort Homes 11 days, room number 301. Iko third floor. Sawa, amelala hapo for 3 weeks. Anakaa live ikifika usiku anaenda.
Usisahau kingine kwamba saluni yake ya kwanza alipokuwa naishi, eti alikuwa na tabia za kutoenda kwa choo. Kazi yake ni kukojolea kwenye chupa, anaweka mkojo pembeni. Mwisho wa siku, fremu za pembeni mkojo kimwangika unaingia fremu ya pili. Wakaambia inabidi ufukuzwe hapa, unatuletea uchafu ndani ya nani? Akafukuzwa, ndo alihamishiwa nani huko alipohamisha saluni. Yaani kesho itafika.
Umejua, wacha nikwambie jirani. Nimekuwa nikiuliza TikToker swali ya maana sana. Malisafi, according to what he says, is a wealthy businessman. Ni mtu ako na biashara Lang'ata mzima. Ashindwa huyu mtu mpaka 4:40 am ako live. 5 am ako live. Huyu mtu kwani mfanye biashara gani? Kumbe
Jishangae. Eti nana
bibi amefunga mlango na ndani akaambia usirudi.
anamwambia ukija hapa nitakufanya kitu ambacho waandishi wa habari.
Imagine, lakini pia BOSKHAN, Malisafi anakosa, lakini hapo kwa kunyonga Malisafi tutakubali. Na unajua ni Mkisii. Mkisii unajua anakupiga panga unakufa.
Napenda, mimi napenda Wakisii hoye.
Napenda kweli.
Tunapenda.
Ye, sisi tuko sawa.
Makofi kwa Wakisii. Mimi
Mama.
napenda.
Tuko sawa.
Napenda sana. Hakuna mchezo, hakuna kuzoeana.
Nakwambia ni kubaya. Malisafi.
Mwanamke ana haki at the same time mwanaume ana haki na mwanaume ana haki na mwanamke ana haki the same.
Kuna mfanyikazi anaitwa wacha nisome message yao. Yao, mimi naye. Kuna mfanyikazi anaitwa Mary. Mary alipata mimba ya Malisafi akatoa on the 16th of May. Hiyo ndio ilileta vita kwa nyumba, wakaanza kuzozana. Na nilikuja nikasema TikTok.
Wewe rudi huku, kafilta kanapotea. Rudi huku.
Niliambia Malisafi wacha suza filter kwa this is very serious.
Ni very serious ndio, Malisafi.
Niliambia Malisafi kwamba awache kulala na wafanyikazi. Wacha nikwambie BOSKHAN. Unasikianga live ya Malisafi kila siku anataka nini? Le peconist, sijui kile nail technician. Unashindwa, watu wana haya waingie wanaendanga wapi? Si nilimuuliza kwa live yake.
No. Nashangaa. Na kumbe
Nimuuliza bro, we una haya wafanyikazi kila siku?
inasemekana kumbe huwa hawalipi mwisho wa mwezi. Kila client anapokuja anampatia, anamkatia kidogo, anamwambia hicho ndio cha kwako. Halipi kila mwezi kama kawaida eti atakulipa mwisho wa mwezi.
Si wo.
Hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana na haya wafanyakazi wengi wanachoka. Wengine wanawatia vidole hata kienda kuwanyandua mboro haisimami, inasemekana.
Bas. Bas.
Yeah.
Kesho. Kesho ni kesho my friend.
Najua BOSKHAN.
Kesho ni kesho.
Jamani.
Kesho ni kesho.
Yeah. Mambo ni
Malisafi will not last this week.
Content yetu ni kumind other people business.
Hii nitadonjo kesho.
Hii naye lazima tudonjo.
Habari yako.
Hii siwezi miss.
Hii nitadonjo.
Ai bwana. Ai.
Jirani, najua umerekodi yako ana kwa ana.
BOSKHAN, wacha nikuambie.
Yote. Yote.
Wacha nikuambie Chinedu, wacha nikuambie. Wakati uchi ya mke wangu ulionekana hapa, BOSKHAN alipigia akaniambia COLLO fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nilikuwa nafanya exactly as alikuwa anasema. Hiyo time Malisafi alikuwa live ake, COLLO kume yake bibi ya kuli hawana kia, kumbe hawana bali na kunipigia tu niambie hey, ni aje kuna kitu hapa iko hivi na hivi. Wakati Spirit alikuja, Spirit hakuanga na issue, lakini Malisafi akampressure kuja kuja kuja, wakafunganga platform na Spirit. Wacha nikuambie hapa, mkuki kwa nguruwe inaenda kukua uchungu vile vile ni uchungu kwa binadamu.
Nilisema tangu juzi mujiandae na chaji za kutosha, vitamini D mumeze makaroti kwa wakati, kwa sababu Mombasa mambo yanakuwa full of shit. Ndo haya yameanza.
Bas.
Mambo ni mengi.
Mnune tekele bimbia kupe kupe di bamba.
BOSKHAN,
Dumase kupe kupe di bamba.
unajua COLLO anasema Anasema bibi alimtafuta last week, alikuwa anataka kumwaga chai.
Niliambia Malisafi okay, kuna siku alinipigia 4:44 am usiku. Nikamwambia ni nini Malisafi? Akakata simu. Asubuhi akanipigia akaniambia alikuwa na emergency, alimaliza. Hiyo siku alipigana. Alikuwa amepigana ni kama alikuwa ameshidiwa power, so anatafuta kutafuta usaidizi. Either bibi alifunga mlango na nje akaenda, but eventually akarudi.
Akarudi.
Malisafi ametoa bubbles. Hey, hey.
Bibi yangu amekuwa nipatie mnyama.
TikTok hamna
Yawa, jua juu yawa.
Hey, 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 hey.
Avec la participation de
Ay, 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 ay.
Hey, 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 hey.
Hey.
Singo, bwana Singo. Hapa, kanyaga Singo.
Brr, ya. Brr, ya. Brr, ya.
Bwana Singo. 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 Singo.
Kadot si wig.
Mambo ni mengi.
Ai.
Allow me ni drop, mimi nafunga live. Nimekaa muda
Sawa, kesho nitakuambia mapema.
Kesho masaa ni yale yale. Guys, nendeni huku upande wa mwingine, mimi nafunga live. Allow me ni drop.
Asante. Asante.
Thank you so much. Bye Chinedu na bye.
Bye, bye, good night jirani.
Thank you. Bye. Guys, kwa heri nawaangusha. Bye bye bye.
Nyinyi vimenyi mnasema hii kitu ni wig. Hii si wig. This is my hair. Hamuoni nywele yangu?
Kupe kupe ni bamba. Wacha nivae.
Ni magoti.
Ngojeni kidogo nivae sweta.